Yanitosha. Neema yako Bwana yanitosha. Neema yako Bwana yanitosha. Ushindi wako Bwana wanitosha. Neema yako Bwana yanitosha. Wastahili sifa za moyo wangu na kuabudu, uliniumba nikuabudu na kuabudu. Ee Mungu wangu, nakuabudu wewe, Ee Yesu. Wastahili sifa za moyo wangu na kuabudu, uliniumba nikuabudu na kuabudu. Ee Mungu wangu, nakuabudu. Ee Yesu, Ee Yesu, oh. You are Yahweh. Hey, you are Yahweh. You are Yahweh. You are Yahweh. You are Yahweh. Alpha, Omega. You are Yahweh. Alpha and Omega. You are Yahweh. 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 Alpha and Omega. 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 Nikitafakari ukuu wako Bwana, nikiziangalia mbingu zako.
Wewe Yawe, kama wewe Jehova, kama wewe, kama wewe, hakuna kama wewe, kama wewe, kama wewe, hakuna kama wewe, kama wewe, kama wewe, hakuna kama wewe. Wewe Mungu mkuu, muweza wa yote, Mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, hakuna kama wewe. Wewe ni Mungu mkuu, muweza wa yote, Mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, hakuna kama wewe. One more time. Hey, hey. Wewe ni Mungu mkuu, muweza wa yote, Mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, hakuna kama wewe, kama wewe, kama wewe, kama wewe, hakuna kama wewe, kama wewe, hakuna kama wewe. Sitabaki kama nilivyo, sitabaki kama nilivyo, sitabaki kama nilivyo, sitabaki kama nilivyo. Silalamike wala sikufuru, ninajua wakati wangu upo. Siogopi changamoto na magumu, ninajua nitapita tu, sitamani ya wengine wala sijilinganishi. Ninajua wakati wangu upo, upo, upo. Siogopeshi na mapito ninayoyapitia, naamini yule aliyeruhusu nipite, sitabaki, tabaki kama nilivyo. Sitabaki kama nilivyo. Sitabaki kama nilivyo. Sitabaki kama nilivyo. Sitabaki kama Shalom. Bwana Yesu asifiwe, asifiwe sana. Nina kila sababu ya kumwambia Mungu asante kwa kunipa kibali muda huu na wakati huu niko mbele yenu. Yote ni neema ya Mungu. Napenda sana kumshukuru Mungu kwa kunipatia nafasi hii. Kwa majina yangu naitwa Stella Peter, ni mwimbaji wa Mtende. Mtende Choi au Mtende Kwaya kwa Kiswahili tunaitwa hivyo. Nipo mbele yenu kuwasilisha machache kwa ajili ya kudadavua kidogo kwa ajili ya ile kwaya yetu nzuri kabisa ambayo mmesubiria mambo mengi kwa hamu kubwa, kwa shauku kubwa sana sana sana. Kwa hiyo leo niko mbele yenu kwa ajili ya kuelezea machache yanayohusu kwaya yetu kwenye kushuti, swala la hapa na pale, changamoto za hapa na pale, kurupushani, mambo mengi kadha wa kadha ambayo tumeyapitia. Kikweli ni mambo mengi, ila kikubwa zaidi nataka nikukumbushe mimi natokea wapi. Natokea kanisa la Kigogo Sayuni, EAGT kwa mchungaji Steven Solomoni Laizer ambalo linapatikana Kigogo, lipo Tanzania. Pia vile vile shukrani zangu za dhati za kwanza kabisa zimwendee Mungu wangu aliye hai, Mungu aliye juu, aliyetupa uhai na pumzi. Ametupa kibali mimi na wewe kwa ajili ya kuwepo muda huu na wakati huu. Tunatakiwa tumshukuru kwanza yeye. Pia shukrani zangu za pili ziwafikie wale wanaotupa sapoti katika mitandao yetu ya kijamii, hasa kabisa Kenya. Pia pale kuna Marekani wanatufuatilia vizuri kabisa. Pia vile vile nisisahau Watanzania walioko huku Tanzania tulipo. Napenda sana kuwashukuru, yani nawashukuru. Mungu anacho cha kuwalipa zaidi, maana maneno yangu peke yake hayatoshi. Ila napenda sana kuwashukuru. I say imefikia wakati wa Kenya wanatupenda kiasi cha kwamba wanatamani tungekuwa upande ule wa kwao, lakini sisi tunatokea Tanzania, ila wamekuwa yani upendo wao ni mkubwa sana, na kutufuatilia kwao wanatufuatilia kwa kiasi kikubwa mno mno mno. Kwa hiyo Wakenya nawapenda sana. Mimi kama mwimbaji wa Mtende nawapenda, yani nawapenda kama vile mnavyonipenda. Kwaya hii ya Mtende iko na albamu nyingi, albamu nyingi mno, na najua nyingine hamjapata nafasi ya kuzisikia, labda mnazisikia katika chaneli yetu, ila kwa mfumo wa ibada, zile content zetu ambazo tunazituma kwenu zinawafikia, ila kwa mfumo wa ibada, lakini humo mnazipata nyimbo zetu kwa mtiririko huo. Lakini tuna albamu nyingi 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 mno. Ninapozungumza nyingi, Mungu ameendelea kutiririsha mafunuo. Hata hivi ninavyokuambia tunaendelea kuzipika albamu nyingine, nyimbo nyingine kwa ajili ya kuandaa albamu inayofuata. Ila kikubwa zaidi ambacho kimenifanya nipo mbele yenu muda huu, kimenifanya nizungumze na nyinyi, nitamani kuzungumza na nyinyi, kuwashirikisha yale ambayo tumekutana nayo kwa kipindi hichi cha shooting, kwa kipindi hichi cha maswali ambayo mnajiuliza kwamba inakuwaje, audio vipi, audio imetoka lakini tunatamani kupata video, mambo kadha wa kadha mnatamani. Yani shauku yenu tumeisikia, shauku yenu ni kubwa. Hata sisi tulikuwa tuna shauku sana ya kutoa video katika hizi nyimbo zetu ambazo tumezitanguliza kwenu. Ni nyimbo tatu, na nyimbo hizo labda nizitaje kwa majina kwa wale ambao labda hawajapata kuzifahamu kwa majina yake. Kuna nyimbo ya kwanza ambayo inaitwa Tunasogea, ambayo ipo kwa mtiririko, kwa miondoko ya makilikili wanasema. Na pia tuko na nyimbo nyingine ambayo kiukweli inatubariki sana. Imetupa challenge. Tumeitoa hiyo nyimbo, lakini pia tumeona Mungu akidhihirisha yale ambayo ametupa tuyaimbe. Tumeiona, inaitwa Hapa Tulipo hiyo nyimbo. Pia vile vile kuna nyimbo hii pendwa kabisa ambayo yenyewe inaitwa Fagia. Nyimbo hii ukisikia fagia, sio kwamba ufagie kikawaida hivi, ufagie na mafagio ya ndani. Fagia ina maana ufagie kilichopo ndani ya moyo wako. Kama kuna makando kando, kama kuna jambo ambalo unajua kabisa ili nikiliweka au nikiwa nalo, nikitembea nalo katika maisha yangu halimpi Mungu utukufu, hilo unatakiwa ulifagie. Maana pale kuna solist wetu ameimba pale, amesema mawazo mabaya, usengenyaji, vitu kama hivyo kadha wa kadha. Kwa hiyo katika nyimbo hiyo imezungumziwa vitu kama hivyo, tuviache, tumtumikie Mungu na tufate yale ambayo Mungu anayataka tuyafanye. Pia katika hizi albamu ambazo tupo nazo, ila katika hizi nyimbo tatu ambazo tumefanikiwa kufanya audio na pia vile vile tumefanikiwa kufanya video. Pamoja na kufanikiwa kwa kiasi hicho, tumepata changamoto nyingi. Tumepata changamoto nyingi, nyingi, nyingi mno. Napenda kuzungumzia changamoto hizi ili mradi tumtukuze Mungu. Sio kwamba nazungumzia changamoto, nazitaja hizi changamoto au naongelea labda sijui kwa namna gani tofauti, ila yote nayafanya haya, nayazungumza haya mbele yenu ili muendelee kutuombea, mzidi kutuombea, mtusogeze kwa Mungu. Ndio nia yangu ya kuzungumzia haya. Changamoto wakati wa kushuti, moja ya changamoto ambayo naikumbuka siwezi kuisahau, I say changamoto ya kuchoka. Hiyo ni changamoto moja kubwa sana. Sisemi kwamba ni sisi tu ambayo inatukuta hiyo changamoto. Nadhani mnafahamu waimbaji, maana najua pia nazungumza na waimbaji. Mnanisikiza vizuri na naelewa mnanipata vizuri nikizungumzia hii kitu. Hii changamoto kwa kweli sisi kwanza tumeamkia kwenye masuala ya mkesha. Siku ya shooting hiyo kesho yake. Sasa mnatoka kwenye mkesha, kwenye maombi, mnamtukuza Mungu, mnasifu, alafu unaunganisha pale na swala zima la kushuti video za nyimbo ambazo nyimbo za nguvu kweli kweli zenye ujumbe ambao ukiupeleka kwa watu unawabariki sana, unanibariki hata na mimi na umeendelea kunibariki. Tulifanikiwa kwa sehemu, kwa nafasi tulifanikiwa, tunamshukuru Mungu kwa sababu shetani alijaribu kuweka mkono wake, alijaribu kutaka kutufanya tushindwe kukidhi au kutimiza zile kiu ambazo mlitamani zitimie, kupata zile video ambazo mlizisubiri kwa kipindi kirefu, aidha kwa mwezi, kwa miezi, kwa miaka, whatever, lakini mmezisubiri sana. Shetani alitamani kutukwamisha, lakini tunamshukuru Mungu kwa awamu ya kwanza tulifanikiwa kushuti video zile tatu, lakini hapo hapo changamoto hazikosi. Kutokana na ule uchovu tulijikuta tumechoma kazi. I say, tulijikuta tumepata wakati mgumu sio wa kawaida. Wakati mgumu maana ninapoongelea yaani nacheka kama ni mazuri, lakini hii ni changamoto. Nikizungumzia changamoto, I say, tulifanikiwa kuzirekodi, ila sasa unajua kazi za madirector, ukifanya kitu kibaya na kazi ukiangalia ni kubwa kiasi hicho, I say lazima urudi tena location. Yaani utake usitake. Tulifanikiwa nyimbo mbili kuzifanya kikamilifu, lakini hii nyimbo ya Tunasogea kidogo viwango vyake ambavyo tumevifanya na uchovu vilikuwa havifanani na nyimbo, vilikuwa vifanani na ujumbe uliobebwa katika nyimbo na ile mikiki mikiki ya makilikili. Kama mnavyojua makilikili na mikiki mikiki ya hapa na pale, lazima uruke kidogo.
Vitu kama hivyo. Kwa hiyo uchovu ulituchosha, ikabidi turudie tena kwa mara nyingine. Tukairudia, tulifanikiwa. Kwa hiyo sasa hivi tumezikamilisha zote tatu, ziko tayari. Tumezikamilisha kwa ukamilifu na uzuri na utakatifu wa Mungu ukihusika hapo kabisa kabisa. Ila wakati tunataka tuziwasilishe kwenu, maana tulitanguliza audio ya Tunasogea na imewafikia watu wengi. Kwa eneo hilo tumefanikiwa kwa kiasi kikubwa, imewafikia watu wengi na tunajua itaendelea kufika mbali na mbali. Ila wakati tunataka tutoe video tuziachilie sasa, tukapata kidogo kidogo, tukapata ka nafasi fulani kamenaniwa hapo. Kuna kwaya moja ambayo matata sana Tanzania, nayo inamtumikia Mungu kwa viwango vya juu sana. Hiyo kwaya I say, kwaya ya hapa Tabata, hapa Tabata, hii kwaya moja hii inaitwa AIC Tabata. Nyimbo zao hatari, kwa sababu maudhui yanaendana na kile ambacho tumekifanya sisi. Tukaona utukufu ni kwa Bwana, kwa sababu wao wamewasilisha kitu kile kile. Wacha tuende kwa mtiririko mzuri, tuwaachie wao. Wakaja tena wakapiga na video, tukasema basi tuendelee kusubiri, tuendelee kuwa wapole. Maana hapo tulikuwa ndo katika mtiririko, tumemaliza kushoot hizo video, tukawa na changamoto kipindi hicho hicho, ndo tukaja tukawa tupo katika namna ya kurudia ile nyimbo ya Tunasogea hiyo, tukaifanya kwa video sasa kwa ukamilifu. Ila wakati sasa tunataka tuziachilie, hawa wanaitwa Joe Melissa. Aise, kuna dada pale, kuna kipande chake fulani hivi alikipiga. Kwanza style yao ni ajabu sana, style yao ni ya tofauti. Wewe ushawahi kuona sisi tumeimba? Nataka nitoe siri za kambi tena. Ngoja kwanza nitulie. Hivi mnavyoona nimevaa leo jamani, nawakilisha. Kwa hiyo kule nao Joe Melissa wao wakatupa kitu kizito, wakatuimbia pale na makanzu. Aise, ilikuwa hatari video. Makanzu ya kutosha, mashungi. Lakini wanamtukuza Mungu. Sisi wote ni wa Mungu. Kwa hiyo kuna kipande kaliimba huyu mwimbaji wa kwenye hiyo kwaya. Kinaimba kumjua Yesu ni zaidi ya vitabu, kumfafanua katika maombi. I say, ila usisahau hapo, usisahau kama una maswali, una kitu chochote unataka kushiriki na sisi, kwa mjadala huu tuzungumze hapa na pale. Maswali unayoyauliza yanajibiwa hapa hapa, usiondoke na swali lako hapa. Wewe uliza hapa hapa maswali yako yote. Kwa hiyo hii nyimbo mimi naipenda sana, ila sana sana hii nyimbo ya Tunasogea, nyimbo ya Tunasogea ilikuwa ina changamoto, lakini ilikuwa ina kitu kikubwa na cha ziada sana, kitu kikubwa na cha ziada. Ndio maana hadui huwa akamati, au tuseme hadui huwa agusi au kusogea au kupiga hatua kwenye kitu ambacho, yani kwenye sehemu ambapo kuna ukame, hakuna kitu, ila anagusa kwenye nini? Kwenye kitu. Yani wewe ukiona unapitia vitu vikwazo nini na nini, yani ndo nasemea hii nyimbo sasa, maana tumepitia kwa changamoto nyingi. Kuna kitu kipo. Hii nyimbo inakwenda kumponya mtu. Hii nyimbo inakwenda kusema na roho za watu. Hii nyimbo inakwenda kuzungumza na nafsi za watu na maisha ya watu. Kama tulivyoona upokeaji wenu ulikuwa ni mkubwa. Kwa hiyo yani inaenda kutibu yale maradhi ya muda mrefu. Ukisikia tunasogea, maana yake mimi natoka hapa naenda sehemu nyingine, natoka hapa naenda huku, maana tunasogea. Kwa hiyo mule mule tumekumbushwa pia kuhusu habari ya wakoma. Wale wakoma 10 wote hawakukumbuka fadhila.
Ila ni mmoja tu ambaye alirudi. Wale 9 wote hawakukumbuka hivyo vitu. Ndio nakumbuka ile nyimbo sasa. Bwana ninarudi tena, Yesu nakushukuru, wengine sijui, ila mimi Bwana nimejua umenitendea. Hey, Bwana nimerudi tena, Yesu nakushukuru, wengine sijui, ila mimi Bwana nimejua umenitendea. Nimeomba mengi, umenijibu moja, umenitendea mengi, kwako nimerudi, japo mengine bado, ila natambua thamani ya hili moja ulilonitendea. Ha, utukufu ni wake Bwana. Ukisikia iko kitu, iko kipande, Bwana we, Bwana ametufanyia mengi. Sasa nataka nikupe kitu kidogo ili usije ukasema oh, hawa sio wenye nyimbo, wamekopi na kupaste. Inabidi usikie live kwa sababu uko live, inabidi usikie. Jamani, kakipande haka ambacho naimba, ambaye aliyeimba kutoka kwenye kwaya ya Mtende, niko hapa nimesolo pale studio, twende. Aya. Tunakumbuka wale wakoma 10 walitakaswa, akarudi mmoja. Tunakumbuka wale wakoma 10 walitakaswa, akarudi mmoja. Wale kenda wakaenda, wale kenda hawakujali, wale kenda wakaenda, wale kenda hawakujali. Nasi tunajua mengi umetukingia, hata ajali za kutisha nazo umetukingia. Nasi tunajua mengi umetukingia, hata ajali za kutisha nazo umetukingia. Tuseme nini kwako Mungu? Hey! Bali tunashukuru Mungu. Hey! Tuseme nini kwako Mungu? Bali tunashukuru Mungu. Aisee, natamani nicheze hapa. Hey! Aha. Hey! Mule ni fulu tabasamu tu. Namna hiyo. Hiko ni kipande ambacho nimekisolo, nimekiimba kwa nafasi yangu ambayo niko nayo kwenye Mtende Kwaya. Mimi ni Mtende Kwaya. Kwa yani mimi ndo mtoto wa Mtende Kwaya yani. Kwa hiyo najua unatamani kujua tarehe ya video zinatoka lini, au video zile ambazo pendwa kabisa ambazo zinazungumza na mioyo yetu zinatoka tarehe ngapi. Kwanza tutatanguliza ile mnayoipenda ile, tutaiachilia Tunasogea, maana kila mtu ambaye jamani tunasogea, tunajua tumepata comment kwamba hamjui mawazo yenu ziachiliwe ipi kati hiyo ya hizo tatu, lakini sisi tumeona kwa sababu tumetanguliza audio kwenu ya Tunasogea, kwa hiyo tumeona tuwatangulizie pia video yake ya nyimbo ya Tunasogea.
Yaani ilivyobariki audio, video itakuwa mara mbili au tuseme maradufu au mara tatu au mara nne. Usikae na swali, usikae na maneno yako. Kwa hiyo kuwa hapo macho, kuwa makini kila kinachoendelea, kila hatua. Kama una swali juu ya haya, uliza, usinyamaze. Jamani waimbaji, sisi kama unavyojua tukikabidhiwa maiki tunataka tuendelee kuimba tu, tunataka tuendelee kutiririka, tunataka tuendelee kushuka. Mimi nataka niwaambie hivi, Mungu ni Ebeneza. Mungu ni Ebeneza. Mungu ndiye atupe nguvu, Mungu ndiye anayetupa kushinda, Mungu ndiye anatakiwa kutukuzwa. Cha kikubwa zaidi, mimi nipende tu kutanguliza asante kwa wote. Kama nilivyosema awali, Mtende inawapenda sana, Mtende inawapenda, na imeniagiza kusema haya mbele yenu kwamba inawapenda sana sana sana, na Mungu awabariki kwa sababu mnaendelea kutupa shavu, mnaendelea kutupa nguvu, mnaendelea kutupa kasi. Ila nataka niseme hivi, hata sasa wewe ni Ebeneza, tulipofika wewe ni Ebeneza. Hata sasa wewe ni Ebeneza, Ebeneza, Ebeneza. Hata sasa wewe ni Ebeneza, tulipofika wewe ni Ebeneza. Hata sasa wewe ni Ebeneza, Ebeneza, Ebeneza. Hata sasa wewe ni Ebeneza, tulipofika wewe ni Ebeneza. Hata sasa wewe ni Ebeneza, Ebeneza, Ebeneza. Sitaji hatua tano ndipo niseme, hatua moja nasema ni wewe. Si kwa ujanja wetu, si kwa nguvu zetu, ni kwa nguvu zako tumefika hapa. Kwa magumu ni wewe, hata kwa madogo ni wewe. Si kwa ujanja wetu, si kwa nguvu zetu, ni kwa nguvu zetu. Hata sasa wewe. Aya. Ehe. Ah. Eh. Ebeneza. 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 Oh, Ebeneza. Haya. Ebeneza. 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 Aya. Ehe. Ah ah. Ah ah. Namna hiyo. Nataka niwaambie Yesu ni kila kitu kwetu. Yesu ni kila kitu kwangu. Nataka nimwambie Bwana Mungu, nakuabudu wewe ni mkuu, hakuna kama wewe. Nakuabudu